Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, katika kuendelea, tutaendelea yani na darsa yetu ya historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu ya 35, na tutaendelea na pale tulipokomea katika darsa yetu iliyopita, yani mambo matano aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuingia Madina. Ama jambo la nne alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuingia Madina ni kuwa na mkataba wa maridhiano baina ya Waislamu. Dada zangu katika imani, ili dola mpya iweze kusimama juu ya msingi madhubuti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo lingine muhimu sana, likiwa ni dalili kuwa alikuwa kiongozi mwenye hekima na umahiri wa hali ya juu. Baada ya kumaliza yani shughuli ya kufunganisha undugu baina ya watu wa Maka na watu wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika mikataba miwili. Mmoja wa maridhiano, yani baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, na mwingine baina ya Waislamu na Mayahudi, ili uwe dira ya kuiongoza au iwe constitution au ya kuiongoza dola hii mpya na kujenga uhusiano mwema baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na katika yani wakati ambao ulimwengu haukuwa ukijua isipokuwa kuuana na kutekana nyara na kuuzana. Dada zangu katika imani, yafuatayo ni mafungu muhimu ya mkataba huo, yani uliowekwa yani baina ya Waislamu. Dada zangu katika imani, huu ni mkataba ulioandikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya Waislamu, Makureish na watu wa Yathrib, yani Madina, pamoja na walioungana nao na kupigana jihadi pamoja nao. Kwanza kabisa katika mkataba, jambo la kwanza ilikuwa ni yani wao ni umma mmoja mbali na watu wengine. Pili, Muhajirin wa Quraysh watashirikiana wao kwa wao katika kulipa fidia, yani na katika kuwatendea wema wafungwa wao. Makabila yote ya Answar, watu wa Madina, watarudi kuwa yani pamoja kama walivyokuwa hapo mwanzo, na kila kabila litashirikiana yani wao kwa wao katika kulipa fidia na kumkomboa mfungwa wake. Na jambo la tatu katika mkataba ule, yani Waislamu wasimwache mwenzao akiwa na shida au dhiki bila ya kumsaidia au kumkomboa. Jambo la nne, Waislamu yani wacha Allah subhanahu wa ta'ala wote kwa pamoja watashirikiana katika kumpiga vita mwenye kuwashambulia Waislamu au mwenye kueneza fitna baina ya Waislamu au msaliti hata kama ni mwanawe. Na jambo la sita, yani Waislamu wasiuane wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kafiri, wala wasiungane na kafiri dhidi ya Muislamu. Jambo la sita, himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja na inamuenea kila mmoja, hata aliyemnyonge kupita yani Waislamu wote. Jambo la saba, atakayetufuata miongoni mwa Mayahudi atalindwa na kusaidiwa, wala hatofanyiwa uadui. Jambo la nane, usalama wa Waislamu ni mmoja, yani pasifanyike sulhu tofauti wakati Waislamu wanapigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masharti yawe yanayokubalika na wote na yenye uadilifu baina yao. Jambo la tisa, haijuzu yani haifai kwa Muislamu kumnusuru mzushi au kumpa ulinzi, na atakayemnusuru au kumpa ulinzi basi laana ya Allah subhanahu wa ta'ala na ghadhabu zake zitakuwa juu yake siku ya Kiyama, na wala hata hawatapata yani ulinzi wowote. Na jambo la 10, nanyi mtakapokhitalifiana katika lolote, basi marudio yenu yawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani Quran, na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mafundisho yake. Hayo ndiyo yalikuwa yani ndio ilikuwa makubaliano yaliyokuwa katika yale waliokubaliana Waislamu wenyewe kwa wenyewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na jambo la sita alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkataba baina ya Waislamu na Mayahudi. Tumeona mkataba baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la sita sasa alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka mkataba baina ya Waislamu na Mayahudi. Dada zangu katika imani, katika hii jambo la tano la mkataba na Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika mkataba baina ya Waislamu na Mayahudi, na yafuatayo ni baadhi ya mafungu muhimu yaliyokuwemo ndani yake. Kwanza kabisa, katika mkataba huu Mayahudi wa kabila la Banu Auf ni taifa moja pamoja na Waislamu. Mayahudi wana dini yao na Waislamu wana dini yao. Pili, Mayahudi watakuwa na jukumu lao wenyewe katika matumizi yao na Waislamu watakuwa na matumizi yao. Tatu, waliotia sahihi mkataba huu wanawajibika, yani kusaidiana watakaposhambuliwa na kundi kutoka nje yao. Tano, pande zote mbili zitawajibika kushauriana na kunasihiana. Uhusiano uwe kwa wema na usiwe katika maovu. Tano, pande zote zisitendeane maovu. Sita, aliyedhulumiwa asaidiwe. Saba, Mayahudi watashirikiana katika malipo ya vita watakapokuwa wanapigana upande mmoja na Waislamu. Nane, mji wa Madina utakuwa mtukufu kwa wote waliotia sahihi mkataba huo. Tisa, pakitokea yani kutoelewana baina ya waliotia sahihi mkataba huu, marejeo yake yatakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. 10, waliotia sahihi mkataba wasifanye biashara na Makureish na wanaowaunga mkono. 11, wote watashirikiana katika kuulinda mji wa Madina kama utashambuliwa kutoka nje. Na 12, mkataba huu usiwe kizuizi kwa upande wowote kutafuta haki zake, yani kisheria. Dada zangu katika imani, haya ndiyo yalikuwa mkataba baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu na Mayahudi. Kwa hivyo haya ni mambo matano ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matano ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya yani pale pindi alipoingia wapi Madina. Kama nilivyozungumza mara ya kwanza nikasema, jambo la kwanza lililofanya Mtume alipoingia Madina kwa ufupi ni ujenzi wa msikiti wake, yani Masjidi Nabawi, na pili kuijenga jamii ya Madina, aliijenga jamii ya Madina. Tatu, aliunganisha undugu baina ya Ansar, yani watu wa Madina, na Muhajirin, watu wa Maka. Nne, aliweka mkataba wa maridhiano baina ya Waislamu. Na tano, aliweka mkataba baina ya Waislamu na Mayahudi. Shukran jazila, tutakomea hapo kwa leo.